Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ni ya kwanza kufanyika kwa watumishi wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi pamoja na taasisi zake tangu kuanzishwa kwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Napenda kujulisha kuwa Wizara imepanga kuandaa mpango mkakati wa kushughulikia maafa ambao maandalizi yake yanaanza mwaka huu wa fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ni ya muhimu kwa watumishi kwa ajili ya kuwajengea uwezo wa kushughulikia maafa ambapo mada mbalimbali zitawasilishwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, mafunzo haya ni shirikishi ambayo yatakuwa na fursa za majadiliano kupitia kazi zitakazotolewa na wawezeshaji na kutembelea miundombinu ya vivuko, barabara na majengo kwa ajili ya kufanya mafunzo kwa vitendo. Mheshimiwa mgeni rasmi, maafa yamekuwa na athari za kiuchumi na kijamii, hivyo upo umuhimu mkubwa wa kujenga uwezo wa kushughulikia maafa ili kupunguza athari hizo.
Serikali kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi za vijiji ambapo kuna kamati zimeundwa za maafa. Lakini pia ina jukumu la kutoa mafunzo kwenye sekta na wizara mbalimbali za nchi. Kwa hiyo kazi hiyo tumeshaanza na tumeanza muda mrefu zaidi kwenye ngazi za kamati za maafa za mkoa na wilaya pamoja na halmashauri zake. Kwa hiyo tunashukuru kupata nafasi hii ambayo imetuwezesha sasa kuanza kwenda kwenye wizara mbalimbali kuweza kutoa mafunzo haya.
Sekta ya ujenzi imekuwa ikiathirika na majanga ya asili yatokanayo na mvua zisizokuwa za kawaida ambayo husababisha uharibifu wa miundombinu ya barabara. Takumbuka pia tarehe 20 Septemba mwaka 2018 kivuko cha MV Nyerere kilizama katika Ziwa Victoria na kusababisha maafa. Pia mtakumbuka kusombwa kwa daraja la Kiegea katika barabara kuu ya kati inayounganisha bandari ya Dar es Salaam na nchi jirani za Uganda, Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na mikoa yote ya kanda ya kati na kanda ya Ziwa, ulisababisha shughuli nyingi za kiuchumi za kitaifa na za kimataifa kusimama, shehena na za mazao kuharibika njiani, kukwama kwa wasafiri njiani wakiwemo akina mama na watoto. Hatuna budi kuwa na utaratibu wa kuwajengea uwezo watumishi wa utayari wa kushughulikia majanga na kuwa na mipango madhubuti ya kujiandaa na kupunguza vihatarishi vya maafa kwa kadri inavyowezekana ili kujenga jamii iliyo na ustahamilivu wa maafa. Ni matumaini yangu mtatumia fursa ya uwepo wenu katika mafunzo haya kutimiza lengo la mafunzo haya ambalo ni kuwajengea uwezo wa utayari kwa kushughulikia maafa, ikiwa ni pamoja na kutambua vihatarishi vya maafa, kufanya tathmini za maafa na taratibu zinazotumika katika uokoaji. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi itaendelea kushirikiana na wadau wote katika kuimarisha mfumo wa uratibu na usimamizi wa maafa nchini. Ni muda mwafaka wa kuweka juhudi zetu pamoja na kwa kutumia rasilimali tulizo nazo ili kujenga ustahimilifu wa jamii dhidi ya maafa. Tuzingatie kuwa tunaweza kujenga ustahimilivu wa jamii dhidi ya maafa pale ambapo kila taasisi na kila mtu atatimiza wajibu wake kwa kuzingatia masuala ya upunguzaji vihatarishi vya maafa kwenye eneo lake analofanyia kazi kila siku.